Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto. Usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto. Usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, wameumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Hali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii simulizi si nyingine bali inaitwa Mtoto wa Kike ni Mtoto, sehemu ya 11. Sehemu ya 10 tulipoishia, tuliishia sehemu ambapo tulimuona Eris akiwa kidogo anaambiwa na kipenzi chake au mume wake mtarajiwa kwamba vipi kuhusiana na baba. Hatimaye tukaona anakata simu. Baadaye wakataka kama kukorofishana hivi. Eris akaanza kuomba msamaha hapo hapo ili aweze kusamehewa na huyu kijana wa kuitwa Mrope. Pia tulimuona Bi Zanura akiwa na mawazo kweli kweli, akiwa anajihoji, je, hivi haya mambo yatakubalika ya kuchukuliwa yeye kupelekwa moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Mrope? Na sehemu nyingine pia tulimuona Mzee Danieli akiwa amekaa pamoja na Judith Raban. Judith akaamua kumpigia simu Eris na kuanza kumweleza kile ambacho kinawakumba katika ile kesi ya kina Davis na Shania Abdul Karim. Kama utakuwa hauja subscribe, hapa chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina alama ya kengele na pia kina rangi nyekundu. Unaweza ukagusa hapo ili uwe wa kwanza kabisa kwa mwanafamilia wa chaneli yetu. Sasa nikukaribishe, karibu sana tuweze kuipata sehemu yetu ya 11. Karibu sana.
Mtoto wa kike ni mtoto, Ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, wameumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Sasa mama yangu, nimepigiwa simu, yule mkwilima wako ndo anakuja.
Eh? We Elisi, unachokisema kina ukweli ndani yake?
Ndiyo, amenipigia simu muda sio mrefu, anasema hivi ndo anakuja kutuchukua.
Sasa mbona baba yako hapa hayupo? Tutatokaje?
Mama, sisi cha kufanya tumpigie tu simu, atatupatia ruksa hapo hapo kwenye simu, kwani kuna haja ya kumfata au kuna haja ya yeye kujua kwamba tupo nyumbani au hatupo?
Mwanangu, yeye ndo ambaye aliyefanya makosa, aliamua kuondoka bila ruksa. Lakini mimi navyojijua siwezi kuondoka hivi hivi, lazima kwanza nimuombe ruksa. Siwezi kwenda kienyeji mwanangu. Ndiyo maana ukaona nilikuwa nimewasha redio, kwa sababu nilikuwa najihoji kichwani, je, hili jambo atalipokeaje?
Hiyo nayo ni hatua nyingine. Hata mimi linanipa mawazo kweli kweli.
Lakini tusiwaze, ngoja kwanza tutajaribu kwanza kumpigia simu tusikie anasemaje.
Haya mama. Hata mimi limenifanya nimekuwa na mawazo sana. Ndo anakuja tena.
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, Usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, wameumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Yaani nikuambie binti yangu, hii hali unajua inakera. Kukaa shuleni karibia sasa hivi sijui ni muda gani. Tunaenda sasa kufuta wiki mbili, tupo tu hapa. Hivyo wewe unaona hawa viongozi mfano kama Dio au huyu mwalimu mkuu, yani headmaster, unaona wako sahihi?
Wako sahihi ndiyo, si wako sahihi kivyao. Tutafanya nini? Inabidi tu tuwasikilizie ni kitu gani ambacho atakachokifanya mama. Tumeshakuwa wapole, tunasikilizia tu kitakachoendelea.
Ni kweli, lakini kidogo tuseme tu kwamba inakera, haiwezekani. Yaani tunakaaje kaaje namna hii? Mambo sio mazuri.
Ndo hivyo babangu, hakuna namna ya kufanya, tuendelee tu kusubiri tusikilizie nini kitakachoendelea.
Ehe, ananipigia simu mama Elisi. Ngoja kwanza nimsikilize. Mama Elisi.
Halo.
Ndiyo, zungumza na kusikiliza.
Samahani sana kwa kuweza kukupigia muda kama huu. Sijajua uko kwenye situation gani, lakini nilikuwa nataka nikuambie jambo moja, Baba Davis.
Ndiyo, niambie.
Kipenzi chake na Elisi, yani mchumba wake, alikuja mpaka hapa nyumbani. Mimi nilimuona. Kwa hiyo leo anakuja kunichukua tukiwa pamoja na Elisi, atupeleke moja kwa moja mpaka kwake.
Nini? Haiwezekani. Acheni upumbavu. Acheni upumbavu. Acheni upumbavu. Yaani sisi tumekuambia uje, umekataa. Lakini kwa mume wa Elisi unataka uende. Sitoi ruksa kama hizo pumbavu.
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto. Usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto. Usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, Na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Ndugu yangu Msukuma, ninashukuru sana siku ile ule unga ulinifikia kwa uzuri kabisa. Ndio maana mi huwa nalipendaga sana duka lako, kwa sababu najua unatoa kitu kwa uaminifu mkubwa na ambao umeenda shule.
Asante sana ndugu Fredi, lakini ulisikiaje sembe ya kutoka kwangu? Wa hainaga wadudu wala haijachakachuliwa.
Ni kweli, ni kweli. Yaani wewe uko vizuri kwa sababu mpaka na mke wangu ameupenda. Wewe uko vizuri. Sasa kuna rafiki yangu ameniambia kwamba nije nimnunulie betri ya N50 hapa. Kwa hiyo mwambie yule kijana atanipelekea tena pale nyumbani. Vipi lakini yule Dina binti yako uliyosema kwamba umemuweka pale ameshazoea sasa hivi?
Alishazoea. Sasa unafikiria atafanya nini wakati baba yake nina kazi nyingine, alafu mfanya kazi wetu ndo hivyo anapambana na mambo mengine huko. Kwa hiyo lazima azoee.
Sasa vipi, kuna haja tena ya kumchukua yule binti? Si ni bora tu ungemwacha kakaepo huyo mtoto wako?
Hapana, huo mchezo utakuwa sio. Nimeshamuona mtoto wangu tatizo. Watu wengi wanakuja kwa ajili ya kuvusha wake za watu na kuvusha mademu zao, kuvusha mabwana zao, wanaleta pale gesti, lakini unakuta makusanyo yake yanakuwa mabaya sana. Mtoto wangu inaonekana kidogo kuna fedha na bana, kwa sababu sasa hivi fedha anazozipata ni tofauti na jinsi ambavyo alikuwepo yule binti wa kuitwa Judith. Yule alikuwa mwaminifu na anajaribu kumkoromea, lakini mtoto wangu haelewi, na nikijaribu kumtisha tisha anasema mwisho wa siku atakuja kuyaacha. Sasa nimeamua tu niache hivyo hivyo, niwe naingiza hiyo hiyo. Zile za fasta naona kama vile sizipati.
Sawa bwana, lakini usisahau kumwambia huyo kijana niletee betri N50, liwe la boda lakini.
Basi sawa, ngoja nimpigie simu alafu nimwelekeze sehemu ile ile alipopeleka unga siku ile. Basi moja kwa moja alete na hiyo N50.
Basi hakuna shida, tuko pamoja.
Haya baba yangu, tuko pamoja. Rafiki yangu bwana Fredi, siku ile nilichapia sana eti.
Siku ile sijui ulikuwa umekumbwa na nini, hatuwezi tukajua, lakini leo sikuoni ukichapia.
Leo niko kawaida, sunaona mpaka hamna chochote kile ambacho nimeshikilia mkononi.
Siku ile nilikuwa na kaikuleta, nilikuwa nafanya mahesabu. Ndiyo maana mambo kama hayo yalinitokea.
Sawa sawa, Msukuma, nimekuelewa. Kwa heri rafiki yangu.
Basi sawa, ngoja niwasiliane na huyu kijana.
Sawa. Nahene baba wabeja.
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, wameumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Nashukuru sana mamangu. Kwa sasa naona sasa ndo nimekuja rasmi niweze kuwachukua ili mamangu uende ukapaone kwangu, kwa sababu inawezekana pengine unaweza ukaanza kuwaza Mrope ana matatizo ya kuwa anaiba binti yangu, anaenda kumfanyia vitu vya aina tofauti.
Hapana mwanangu, siwezi nikawaza vitu kama hivyo. Ninakuamini sana mwanangu, tuko pamoja kabisa. Wejisikie amani kuwa na binti yangu tu.
Okay, sawa. Sasa Eris,
Abe.
Mbona umenyongea sana? Tatizo ni?
Hamna, muulize mama, mimi sijui.
Aniulize mimi? Una matatizo gani? Au kuna kitu unachoumwa lakini hutaki kusema Eris?
Hamna. Hamna tu.
Mama, huyu yuko sawa kweli? Kama namna jinsi ambavyo unavyoshangaa, hata mimi mwenyewe nashangaa hivyo hivyo. Mama, lakini huyu ni mwanao, inatakiwa ujue kama endapo anaumwa au kuna tatizo la aina yoyote. Unatakiwa kuniambia, kwa sababu nishawaambia kwamba nina pesa. Uwezo Mungu amenipa. Kwa nini msiniambie tu ukweli? Eris anasumbuliwa na nini? Tungesema labda inawezekana kawa na changamoto labda la kimimba, lakini mimi sijawahi kukutana naye kimwili kabisa. Eris, Inaonekana unanisaliti kwa wanaume wengine au?
Hapana, mimi sijawahi kufanya hivyo, na wala mimi sina mimba.
Mtoto wangu kwa kweli hana huo mtindo. Sasa mamangu, kuna tatizo gani? Mbona hamtaki kuniambia lakini? Ngoja niende ndani. Eris, naomba nifuate. Nataka niende nikamkague tatizo ni nini. Hata wewe mwenyewe mamangu, hata wewe hauko sawa. Nashindwa kuelewa tatizo ni nini. Mimi matatizo ambayo yananisumbua ni Baba Davis tu. Ananipigia simu anaanza kuniambia kuna mavitu huko wanayafanya. Sasa hatutaki tukuhusishe wewe. Kuna mavitu fulani hivi wanayafanya huko. Yanahusiana na nini? Eris, naomba nifuate ndani, nifuate ndani. Tafadhali nifuate ndani.
Haya mama.
Eris, kabla haujaenda kuna tatizo gani? Naomba mniambie.
Haya, nitakwambia. Nitakwambia.
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto. Usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto. Usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, wameumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 11 ya simulizi inayoitwa Mtoto wa Kike ni Mtoto imeishia hapa. Tumemuona sehemu ya kwanza kabisa Bi Silvia akiwa na mtoto wake binti yake Eris wakiwa wanaendelea kuzungumza kuhusiana na Mrope kuja kuwachukua hapo nyumbani na kuwapeleka mpaka nyumbani kwake. Lakini pia tukawaona Judith Raban akiwa pamoja na mzee Daniel wakiwa wamekaa na wao wanajadili kuhusiana na hiyo kesi ya kina Davis pamoja na Shania itaisha lini au kwa nini wanaendelea kuwasogeza mbele mpaka wanakaribia wiki mbili wako hapo. Tukaona simu inapigwa moja kwa moja, aliyepiga simu ingine ni Bi Silvia na amepiga ili aweze kumwambia mme wake au kumwomba ruksa ili aweze kuja kuchukuliwa. Hatimaye baada ya kuchukuliwa waondoke moja kwa moja mpaka kwa Mrope. Yaani wanamwambia kwamba mchumba wake na Eris amekuja, anataka kumchukua Eris na mimi hapa atupeleke kwake. Lakini pia tumeona alichowajibu, amegoma kwa sababu na yeye amekuwa akipiga simu ili mama yake na Eris, yaani Bi Silvia, aende moja kwa moja mpaka kule, lakini Bi Silvia alikataa kwamba yeye hawatania mamoja kuhusiana na masuala ya Davis, bali atania mamoja na mume wake atakaposikia mambo ya kuhusiana na Eris. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu hii ya 11 imeishia hapa. Tumemwona pia Mrope amekuja na amefika hapo. Baada ya kufika hapo, anawakuta wote wana huzuni na anajaribu kuwahoji, hawataki kusema ukweli. Tukamwona Eris akiwa amebaki, mama yake ameshageuka nyuma ili aweze kuanza kutembea kuelekea ndani. Eris ameshikwa mkono na huyu kijana wa kuitwa Mrope asiondoke kabla hajamwambia ni matatizo gani ambayo yanawakumba. Eris baada ya kushikwa mkono na mpenzi wake, tumeona anaanza kulia. Kama endapo hauja subscribe chaneli hii, chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Unaweza ukagusa hicho kitufe moja kwa moja, utakuwa mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Ni kuage niseme kwa heri mpaka hapo tutakapokutana sehemu ya 12 ya simulizi hii. Niseme alamsiki.
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto. Usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto. Usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, wameumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.